69 Media exclusive update.
Kufanya kazi na Jay-Z, natamani kufanya kazi na Chris Brown, na bado sio Chris Brown, naweza nikasema Drake, yeah, Beyonce, natamani kufanya kazi na Beyonce.
Na tuko na Zombie hapa, the greatest of all time in this generation. Kwanza umefikiria nini mpaka kusema hivyo ndugu yangu?
Yeah, it's a fact.
Yeah.
Yeah, ni fact kwa sababu ya vitu ambavyo vimefanyika na mambo ambayo yanafanyika, so yeah. I love to appreciate myself before hata watu wajani appreciate, kwa sababu end of the day this is like it's like a marathon. Kwa unavyofanya kitu kikubwa inabidi uwaoneshe vijana kwamba kila kitu kinawezekana and you can be proud of yourself pia.
Yeah.
Yeah.
Okay, unavyosema the greatest of all time in this generation, kuna watu ambao wanafanya kama unachokifanya wewe, wana produce muziki hapa Tanzania. Isingekuwa S2kizzy leo ambaye wewe umeikamata game mikononi mwako, unamwona nani kama S2kizzy asingekuwepo angekuwa ameshikilia kamba ya S2kizzy sasa hivi?
Sijajua kwa sababu labda vijana wa Pluto na nini, lakini mi naamini kila mtu ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa as long as umefanya dedication na umejipanga kufanya hicho kitu vizuri, unaweza kufanya kitu chochote.
Yeah.
So naona watu wengi wanaweza kufanya chochote ambacho naweza kufanya mimi. Ni wewe tu mtu umeamua kufanya kwa namna gani, how you wanna do it, but mi naona mtu yeyote anaweza kufanya kitu ambacho nakifanya, but mimi ninachokifanya saizi nimeshafanya vitu vingi sana vikubwa kwenye industry ambavyo hamna mtu amewahi kufanya, lakini nilichokifanya hakimaanishi kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kufanya.
Yeah.
Ni blessing tu na nini, lakini mtu yeyote anaweza kufanya na anaweza akawa mimi, mtu yeyote.
Sure.
Yeah.
Bwana, kuna mkeka ambao umeuandika bwana.
Yeah.
Mkeka wako una vigongo kuanzia Januari mpaka Septemba hii hapa.
Yeah.
Vigongo vya kwenda.
Kabisa.
Sasa watu wakawa wanajiuliza bwana, oa, mbona kuna ngoma Over imetoka? Yaani ghafla tu imeingia kwenye mkeka. Tuseme ndio best song yako kwa sasa hivi.
Hamna, ndio maana ipo mwishoni pale kwa sababu ilitoka dakika za mwisho, lakini mkeka unaendelea na tutatuma mkeka mwingine kuanzia mwezi wa 9 hadi mwezi wa 12.
Okay.
Yeah, mkeka mwingine utatoka. Kwa hiyo kuna mkeka part 2 unakuja, watu wawe tayari, tuombe uzima tu. Ngoma zinaendelea kutoka. By the way, leo usiku wenyewe kuna nyimbo inatoka ya Whozu na Zuchu.
Whozu na Zuchu.
Yeah, kwa hiyo watu wasubiri tena mawe. Mawe yanaendelea kwenda mjini tu.
Tutegemee kingine zaidi ya Komasava.
Vingi sana vitu vikubwa vinakuja, surprises nyingi, international collab nyingi, yeah.
Yeah. Okay, kwenye mkeka wako ule pale kuna nyimbo ambayo umeandika, kuna Maua Sama, kuna Fina, sio?
No, alikosea kuandika, nadhani mtu aliangalia clip akaandika Maua Sama, Nandy, Alikiba na Billnass. Ni kitu ambacho nyimbo wale walikuwa studio session ilikuwa ni watu wao wanne, lakini nyimbo ilivyotoka ilikuwa Nandy na Maua Sama.
Okay.
Yeah.
Na kwa ilikuwa ni typing error hiyo.
A typing error tu, yeah.
Okay. Bwana, kuna makundi mengi ya hip hop hapa Tanzania ambao ushafanya nayo kazi. Mfano mdogo OMG, kuna Weusi.
Yeah.
Weusi wenyewe wanajiita ni kampuni, sio kundi la muziki. Lakini kwa sasa hivi tunaona kama umebenki kwenye upande mmoja wa mapiano sana, lakini kwenye hip hop kama watu wanasema mbona kama umeegemea upande mmoja.
No, ngoma zinakuja zitatoka, na nadhani surprises pia zinakuja nyingi. Hip hop beats, hip hop songs. So yeah, tusubiri ngoja watu waone afu wataniambia nini wanakiona.
Okay.
But yani soon watu watanielewa. Yeah.
Songa vipi? Ngoma yake kashafanya ile, ulimwambia aje kufanya free.
Songa nadhani tuna ngoma, tuna project, hatuna ngoma. Tuna project kubwa ambayo inakuja, mimi Ones Incredible Songa, Nikki Mbishi, Stereo. Project inakuja, sio nyimbo moja, tuna project kubwa inakuja, so watu wawe tayari.
Ni free yani.
No, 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 tunafanya project, biashara. Kwa tunafanya project.
Lakini ulisema watafanya free.
Sasa hiyo ilikuwa ni issue nyingine na hii saizi ni project nyingine. Yeah.
Okay. Sawa, kwa kumalizia S2kizzy muda wako. Mimi nina swali langu la kizushi ndugu yangu. Wewe si una drive ndinga lako ile hapo.
Yeah.
Hivi ile time ambayo wewe una drive alafu traffic anakupiga mkono, gari yako unaenda kusimamisha mbele alafu akawa anakuja hivi. Ile time ambayo traffic anapiga hatua zake kusogelea mlango wako, wewe unafanya kitu gani?
Pale kama sijafunga mkanda nafunga. Ndio muda wa kufunga mkanda huko mdanganya kama nilikuwa nimefunga mkanda na nini. Na hapo kitu kingine hapo nakuwa nawaza tunamwambia nini? Hivi ninakosa lolote kama nilikuwa naangalia leseni nimebeba au kitu gani, mbona kanisimamisha, kuna kitu gani? Kwa hiyo yeah, that's the moment inakuwa hivyo.
Okay, thank you for your time and all the best kwenye muziki wako bro.
One love.
Okay, thank you so much.
Artist gani unawishi kufanya nao kazi?
Huenda umewahi kufanya nao labda kwa udogo, unataka kufanya nao kwa ukubwa na project kubwa. Hao ni artist ambao wanawish. Labda na mimi katika hatua zangu za kukubless kabisa the best producer kwa mwaka huu na kuendelea, natamani sana siku moja utoe msanii wako wa kweli ambaye hajawahi kusikika, hatumfahamu. Yote yanaomba uyaongelea hapo. Tuanze katika wish list, vitu ambavyo unaviwish kuvifanya uone sasa hapa umeshafanikiwa. Kwanza
Ni wasanii wengi na wish Tanzania manake all over.
all
Mimi natamani kufanya kazi na Jay-Z, tamani kufanya kazi na Chris Brown, na bado sio Chris Brown, naweza nikasema Drake, yeah, Beyonce, tamani kufanya kazi na Beyonce. Yeah, hao ni wasanii ambao natamani kufanya nao kazi sana kwa sababu ni moja kati ya watu ambao, na Dr. Dre pia. Dr. Dre ndo kabisa kwa sababu ni moja kati ya mtu alivyovifanya. Mtu kama Beyonce, ukiangalia vitu vyake anavyofanya, impact yake kwenye dunia, so yeah, that's it. Kitu kingine kuhusiana na wasanii, mimi nishatoa wasanii Sheb Medicine, nishamtoa Chino, ukiangalia ngoma nimemfanyia mimi, Whozu, na ni wasanii wengi sana ambao maproducer pia. Japo mimi na base sana kuwatoa maproducer sio wasanii, kwa sababu sijabase sana kumiliki wasanii, na base sana kumiliki maproducer. Kwa hiyo maproducer wengi ambao wanafanya vizuri kama Space, amefanya nyimbo ya Mwakitale, amefanya nyimbo ya Rich Mavoko mpya Kill Myself, fanya nyimbo nyingi. Kwa hiyo wote wanatokea Pluto. So yeah, nadhani time ikifika kila mtu ataonekana na ukubwa wake utaonekana. Yeah.
Okay. Thanks.
69 Media exclusive update.